Mashahidi wengine wanatokea leo mbele ya kamati ya upelelezi ya baraza la wawakilishi la bunge la Marekani katika mwendelezo wa uchunguzi wa uwezekano wa kumfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Balozi wa zamani wa Ukraine Marie Yovanovitch, ambaye alifukuzwa kazi na Trump, anaeleza kamati hiyo kile ambacho amesema awali ni juhudi za Rais Trump kutaka nchi ya nje imchunguze makamu wa rais wa zamani Joe Biden, ambaye huenda akawa mpinzani wake katika uchaguzi wa mwakani. Mashahidi wawili wa kwanza walitokea mbele ya kamati hiyo Jumatano. Alhamisi, spika wa baraza la wawakilishi Mdemokrat Nancy Pelosi alisema kiini cha uchunguzi huo ni Rais Trump mwenyewe kukiri, kwa maneno ya Pelosi, rushwa katika kashfa ya Ukraine. Wazazi katika kitongoji kimoja cha jiji la Los Angeles hapa Marekani wangali katika bumbuazi huku wakiendelea kuomboleza shambulizi la bunduki lililofanywa na mwanafunzi wa miaka 16 katika shule moja ya sekondari. Kijana huyo ambaye alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa Alhamisi aliwapiga risasi wanafunzi wenzake watano na kumuua mmoja mwenye umri wa miaka 14. Kijana huyo alijipiga risasi yeye mwenyewe na amelazwa akiwa katika hali mbaya. Polisi wa kitongoji hicho hawajatoa jina la kijana huyo mshambuliaji, lakini baadhi ya vyombo vya habari vimemtambulisha. Wachunguzi wanaendelea kutafuta sababu zilizomfanya kijana huyo, ambaye wenzake wanasema alikuwa mtulivu, kuchukua bunduki na kushambulia wenzake Alhamisi. Watalii wanaendelea kutembelea maeneo maarufu ya mji wa Venice licha ya mafuriko yaliyokumba mji huo, huku maafisa wakisema kiwango cha maji kinaendelea kuongezeka hivi leo. Wakijihami kwa mavazi ya kuzuia maji, watalii walipita ndani ya maji katika eneo maarufu la Mtakatifu Mark. Mji huo unapambana na athari za mafuriko makubwa kuliko yote kupata kutokea katika kipindi cha miaka 50 iliyopita. Maafisa wanatazamia kiwango cha maji kuongezeka tena hadi sentimita 160, ambacho husababisha ving'ora vya ilani barabarani. Meya wa Venice analaumu mabadiliko ya hali ya hewa kama chanzo cha mafuriko hayo yasiyo ya kawaida. Maelfu ya waandamanaji wapenda demokrasia wameingia tena mitaani Hong Kong leo wakikaidi ilani iliyotolewa na rais wa China Xi Jinping, huku kampeni ya kuvuruga shughuli za mji huo ikiingia katika siku ya tano mfululizo. Waandamanaji hao pia walikalia maeneo ya vyuo vikuu na wafanyakazi wa maofisini wakalazimika kutafuta njia tofauti za usafiri baada ya usafiri wa treni za mjini kuvurugwa na barabara kufungwa. Hong Kong imekuwa ikikabiliwa na machafuko tangu mwezi Juni baada ya watu wengi katika mji huo wenye wakazi milioni 7.5 kukasirishwa na kile wanachosema ni kuingiliwa kwa uhuru wa mji huo na utawala wa China bara.